Na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga anamtaka naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ajiuzulu, akamatwe na kufunguliwa mashtaka kutokana na kifo cha Albert Ojwang. Maraga anasema kuwa kuna ushahidi wa kimsingi kwamba Lagat anahusishwa moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja katika kukamatwa, kuteswa na mauaji ya Ojwang kinyume cha sheria. Na jinsi mwanahabari wetu Joseph Wakhungu anavyotuarifu, Maraga anasisitiza kwamba uamuzi wa Lagat wa kujiondoa ni hatua ya kwanza ya kuhakikisha haki ya mwalimu huyo aliyeuawa.
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga amepongeza uamuzi wa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat wa kujiondoa. Maraga hata hivyo anasema haufai kuishia hapo. Saa chache kabla ya Lagat kujiondoa, Maraga na washirika wake walitaka akamatwe na afunguliwe mashtaka kuhusiana na kifo cha mwalimu Albert Ojwang.
There is prima facie evidence that Mr. Eliud Lagat, directly or indirectly, by himself or through his accomplices, is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation, and the eventual murder of Albert Ojwang.
Maraga alimshutumu inspekta jenerali wa polisi na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai kwa kusema uongo chini ya kiapo.
Consequently, the Kenyans have lost trust in, the Kenyan people have lost trust in them. This cannot be allowed to continue. Our institutions of human rights and the justice need a serious resetting and rebuilding.
Wakati huo huo, chama cha ODM kinataka uchunguzi wa wazi kuhusu mauaji ya Ojwang. Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna alishtumu serikali kwa madai ya kutojitahidi kukomesha mauaji ya kiholela na utekaji nyara.
Mimi nimesema hata hiyo vitu vingine ile MOU ilikuwa inasema hatutaki sasa, kwa sababu kama utakuja kunijengea barabara ndio Subaru ziingie vizuri bila kushughulika kubeba vijana, ndio magari ya kubeba maiti zirudi vizuri bila kupata shida kutuletea mili ya vijana yetu, hiyo barabara hatutaki.
Juma moja baada ya mauaji ya Albert Ojwang, shinikizo zinazidi kutolewa kwa serikali kuhakikisha kwamba familia yake inapata haki, na hasa shinikizo zikizidi kwa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kujiuzulu na kuhakikisha kwamba uchunguzi unakamilika. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka jijini Nairobi, mimi ni Joseph Wakhungu.